Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Habari?
Salama mwanangu, umeshindaje?
Salama dada, kwema? Naona unakuwa sambusa. Hakika tamu eh? Eh, tuonje. Ah.
Zimepikwa na mtoto wa Kitanga hizo.
Asante sana dada, pia sio mchoro. Sasa mama, nimesamani nimekuja kuingilia kwa biashara yako.
Baba, hamna shida,
Kama utanipa ruhusa tuongee.
hamna shida mwanangu.
Sawa.
Niwekee tu hapo.
Sawa. Nimesikia kwako kuna chumba kiko wazi. Kwa hiyo ningependa nije kukaa kwako. Chumba kipo hakipo?
Kipo.
Ah, kumbe sahihi. Ah, na chumba shilingi ngapi chukua?
50,000 mwanangu kwa mwezi, nalipia miezi 6.
Ah, basi toa sauti kidogo.
Nani?
Sawa. Sasa miezi 6 unazungumzia 300,000 hiyo.
Eh, mwanangu.
Ah, mama, 300,000 hiyo. Kwa hali hii sasa hivi ngumu.
Eh, ngumu kweli mwanangu, sababu nikipata hiyo 300,000 mimi mwanangu nachukua mchele, nachukua viunga, nikiweka ndani hapa kuna hela tena mwanangu hapa.
Miezi minne pokei.
Asipokee babangu. Napokea miezi 6.
Fikiria mama, dalali sinamchukua kofia hiyo tu kwamba dalali ikimchukua atakula 50,000. Sasa mama, okay sawa. Nitakupa safe hiyo 300,000 eh? Sawa. Lini niingie sasa?
Ehe, kwanza nimekumbuka mwanangu. Baba, nasikia wewe ni mkorofi kulipa umeme wewe. Hapa mtaa mzima wanakujua wewe. Mkorofi kulipa umeme.
Ah, mama si kweli.
Baba, mimi nimesikia habari zako ninazo mwanangu.
Natuharibia basi.
Ah, mama.
Mtaa mzima unakujua bwana Shehe Juma mkorofi kulipa umeme.
Unarekodi.
Baba, sikutaki kwanza, nimekumbuka.
Mimi anafanisha.
Wewe Shehe Juma, udevu kama
Kweli shehe anakuwa mkorofi kwa shehe?
nimesikia mtaa mzima unajulikana mwanangu, wewe mkorofi kulipa umeme babangu.
Ah.
Eh, mwanangu nimekumbuka kabisa.
Kumbe watu wa mtaani watu hawanipendi.
Nimesikia habari zako, sijui kama hawakupendi, sijui ni kweli, mimi sijui, nimepata habari zako hapa mtaani.
Sasa mama, habari za kusikia usisikilize hizo habari hizo.
Sasa baba, mtaa mzima kuongelea wewe Shehe Juma peke yako? Babangu, wangapi wao wasiongelewe, ongelewe peke yako?
Kwa chumba napata sipati.
Hilo nalo neno.
Baba upati chumba hakuna mwanangu.
Da, Mungu wangu. Mama haya.
Haya mwanangu, 200 babangu.
Sambusa shilingi ngapi? Da, sasa chumba yenyewe umekatalia kupanga hapo nimeweza msinui.
Kwaheri baba, safari njema.